Kijana bwana, karibu hapa nyumbani.
Asante baba.
Jisikie upo nyumbani kwenu. Ehe. Bwana, nadhani mama umemsikia kijana eh? Eh. Sasa sijui eti baba. Baba sijui. Eti mama. Umeridhia kuwa na huyu kijana?
Eh, ndio maana nikamleta.
Wewe na kijana mwenzako mmependa?
Yaani baba haina kuzunguka sana.
Ehe.
Mimi bwana mwanao nimempenda.
Eh, ndio. Ndio.
Nikaona haina haja ya kusimama sijui vichochoroni, mara sijui tumesimama Kismati, mara sijui wapi wapi. Ah, nimeona tu moja kwa moja nije nyumbani.
Sawa kabisa.
Nataka yaani kifupi nataka kumuoa mwanao.
Sawa kabisa.
Nimempenda bila kushikiwa bunduki, bila kulazimishwa, bila kushikiwa panga na akili zangu timamu.
Ndio.
Nataka nimuoe mwanao baba.
Sawa sawa. Na mimi nimekukaribisha hapa ni nyumbani.
Asante.
Sisi kwenye kabila yetu kijana kama wewe tunamuita kimega. Ukisikia nimekwambia neno ngema ujue ni kijana.
Baba sio ngima, ukitaka kusema hata kima, kwa nina shida.
Eh.
Baba naitika, naitika, naitika baba.
Sawa kabisa. Ah, sasa baba, unataka kuongea mama?
Malizana naye tu.
Yaani kama muamini amini jinsi mtoto wenu alivyo na mimi jinsi tulivyo, kama tunaendana. Wao tunaendana, sasa kama tunaendana tunaendana.
Nimeona. Nimeona kabisa ni safi, hamna kilichoharibika.
Lakini utaweza?
Mama, mimi nitaweza kuishi na mwanenu, nitaweza, nitamhudumia kila kitu, nitamgharamia kila kitu. Mimi baba mimi mvumilivu. Maana unasemaga wao ndio uvumilie, mimi mvumilivu. Mimi
Mimi niseme kitu kimoja. Sisi upande wetu sisi wazazi hatuna kipingamizi. Unanielewa sijui? Hiyo kitu tunasema imekuwa ni magoli kabisa. Sasa bwana, karibu nyumbani.
Asante.
Lakini kuna kitu kimoja. Nikwambia kitu hiki kimoja. Huyu ni mwanangu nimemzaa namfahamu vizuri. Kama umesema utaweza kuoa na kuishi naye safi kabisa kwenye shida na raha, nimekukubalia.
Soda.
Ila kuna jaribio hili limoja tu.
Moja. Baba mimi nilijua.
Ukimaliza hapo tayari mtoto umechukua umeweka begani nyumbani.
Baba mimi nilijua. Yaani baba nyinyi watu wa zamani kwamba ukitaka kuoa mara unapewa jembe ukalime. Sasa huku mjini hamna mashamba. Ila baba hata kama ukinipa eka 100 mimi hata kusema nikalime posta. Mimi kwa kuwa mwanao nimempenda baba kilo safi. Baba mimi naoa. Hilo jaribio. Baba usiseme jaribio kika kijaribio. Mimi naona nataka unipe mtihani tukijaribio tu kidogo kidogo.
Hamna shida. Hamna shida. Karibu. Kumbe ni huyu.
Mimi baba, mimi asante baba.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu sana. Sasa nadhani nikukaribishe.
Asante.
Tamaduni yetu sisi hapa nyumbani na kijana wetu mwanangu mzuri, unaingia ndani anakukaribisha ndani.
Sawa.
Ukitoka humo baba, chukua mwanamke pele. Hakuna mahali.
Naingia hapa hapa anakaribisha ndani hapa hapa.
Hakuna mahali baba. Mwanangu, mpeleke ndani.
Haina haja ni ndani.
Mpeleke ndani.
Haina shida.
Mpeleke ndani.
Baba unaniruhusu?
Baba.
Baba naingia ndani na mwanao.
Hapa ni kwako baba.
Baba mimi naingia ndani na mwanao. Baba sina huruma mimi.
Baba wewe. Ingia ndani.
Nakaribisha huko.
Choma ndani baba. Choma ndani.
Baba mlango nifunge.
Funga kila kitu.
Msaada. Jamani baba mkwe. Baba, baba msaada. Baba, baba nishike. Baba mkono wangu umeona. Baba, kwani dada? Jamani, jamani. Baba, baba msaada. Baba mkwe. Jamani, jamani msaada. Jamani nakufa. Jamani, baba mkwe, baba mkwe. Baba, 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 jamani, mkono wangu umeona. Jamani,
Baba vipi tena baba ndugu yangu?
Shikamoo baba.
Wewe baba wewe.
Baba.
Chukua mke wako ondoke naye baba.
Nani huyu?
Ndio baba simu.
Huyu mwanamke Israeli baba.
Baba. Baba njoo kae hapo.
Ah baba, oa mwenyewe si mwanao huyo. Ananijua mimi huyo.
Ni wa kwangu
Wewe.